Ndio kwamba watu walishaolewaka siku nyingi na ndoa walishafunga. Lakini sasa wenyewe huku duniani ukiwaangalia, yaani hata hawaelewi. Kamuulizeni Yohana. Au siku kile kamuulize. Mwenzangu ulipataje watoto wamenyenyekea kwa mzee? Na kwako leo ni ufunuo kwako. Hii siri. Hebu jibidiishe na Mungu. Umia, kwa nini nisiende mbele za Mungu? Kwa nini? Mimi mguu inaniuma. Si nimepigwa wapi? Mguu unauma sana. Hapa sinaona nazurura hivi. Kuja nikisha tumeanza kufanya Mungu wangu. Lakini ishafika usiku. Kwenye ukuta. Mpaka kufika sebuleni mguu ushaanza kukaa sawa. Na kaa na nini? Tunalianzisha. Ili Mungu ajidhihirishe lazima nifanye nini? Ninyenyekee mbele za nani? Sitaangalia lile tatizo, nitaangalia ule nyoka wa shaba aliyetundikwa akasema hao hawatakuzuru, wewe tazama pale mbele. Na Yesu akasemaje? Kama usipomuinua mwana wa Adamu kama Musa alivyomuinua nyoka, usitarajie kupata. Hebu simama na Mungu. Awe wa kwanza kwenye hesabu zako za siku. Siku yako awe, yani akili yako na mawazo yako yawe madhabahuni kwa Kristo. Chochote unaweza kupokea ukishafika hapa kikawa faida kwako. Piga baba mziki. Si umeshamaliza? Halafu na hapa.
Nasoma kwa jina la Yesu. Zaburi 37:24.
Anasemaje?
Ajapojikwaa, ajapojikwaa,
Anasema huyu ambaye anajishughulisha na mambo yangu, ananyenyekea mbele zangu, hata kama akijikwaa Hataanguka Ile nyingine anasemaje?
hataanguka chini. chini.
Hataanguka mpaka chini kabisa.
Bwana humshika mkono, humshika mkono.
Yeye mwenyewe Bwana Baba, katika jina la Yesu akushike mkono leo kwenye hilo tatizo akutoe kwa jina la Yesu Kristo. Hataanguka chini kabisa. Yaani hata feri, hatashindwa, kwa sababu pale aliposema anashindwa, nitamshika mkono ili
Humshika mkono na kumtegemeza.
Tafsiri nyingine, kumtia moyo au kumfariji. Mwanangu tulia, hii ndio saa yako ya kuheshimiwa. Walishakucheka sana, walishakusema sana. Mwanangu tulia, hapa sasa ndio saa ya kukuinua, naenda kuziba midomo yao.
Mika 7 mstari wa 8. Tasoma kwa jina la Yesu. Usifurahi juu yangu.
Anawaambiaje?
Usifurahi juu yangu.
Hao wote
Wasifurahi juu yangu.
waliofurahi juu yako,
E adui yangu,
wewe adui zako wote, hata kama utashuka,
niangukapo, niangukapo, nitasimama.
Nitasimama tena. Bwana akuinue walipokuangusha. Biashara imeanguka wakuinue. Kwenye uzao walikokuangusha kuinue. Unajua kuanguka ni kudharauliwa, ni kutokuheshimiwa. Anasema hawatapewa nafasi ya kufurahi. Nami nasema wote waliopanga kufurahi watahuzunika juu yako. Ukafurahi wewe ili Bwana atende sawa sawa.
Amen. Nikaapo gizani, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Hata kama hey, ninapokuwa kwenye mateso, ninapokuwa kwenye mapito. Hivi unajua mpaka leo kuna watu wako gizani. Kwa lile jambo tu ambalo nataka Mungu alifanye halijafanyika.